Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Wakati Israel ikirusha makombora yake huko Iran, Hezbollah siku ya Jumamosi nayo majira ya mchana ilirusha makumi ya roketi kaskazini mwa Israel, huku jeshi la anga la Israel likiangusha ndege nne zisizokuwa na rubani zilizorushwa kutoka Lebanon na kundi linaloungwa mkono na Iran la Hezbollah siku ya Jumamosi. Ndege hiyo yenye uadui ilianzisha ving'ora vya uvamizi katika maeneo ya juu magharibi mwa Galilaya pamoja na miji ya mpakani ya kaskazini na miji ya Kiryat Shmona, Metula na Tel Hai, lakini hakuna majeruhi yeyote aliyeripotiwa. Katika taarifa, Hezbollah ilidai ilifanya shambulizi la ndege isiyokuwa na rubani dhidi ya kambi ya jeshi la wanahewa la Tel Nof kusini mwa Tel Aviv. Mbali na ndege hizo zisizokuwa na rubani, Hezbollah ilirusha takribani roketi 200 kaskazini mwa Israel siku nzima katika mojawapo ya maroketi yake, ambapo roketi 15 zilirushwa kutoka Lebanon katika Galilaya Magharibi na baadhi zilinaswa huku zingine zikigonga maeneo ya wazi, jeshi la IDF lilisema. Hakukuwa na ripoti za majeruhi kutokana na ufyatuaji wa roketi ambao ulizusha moto katika maeneo kadhaa kaskazini mwa nchi hiyo ya Israel. Jeshi la IDF pia limetoa taarifa siku ya Jumamosi kwamba wanajeshi wa kitengo cha 91 walikamata virusha roketi vinne vilivyowekwa kwenye lori wakati wa operesheni kusini mwa Lebanon wiki hii. Kulingana na jeshi, kurusha ndege hizo zilizosheheni takribani roketi 160 kando karibu na urushaji wa makombora hayo ya Hezbollah yalipigwa na jeshi la wanahewa la Israel katika wiki iliyopita. Ilidaiwa kwamba ndege 150 wiki iliyopita zilirushwa katika anga la Israel, ambapo jeshi la IDF lilisema lilidungua makombora hayo. Virutubisho hivyo vilijumuisha zile zilizotumwa kurusha roketi kwa Israel, ikiwa ni pamoja na shambulizi la siku ya Ijumaa kwenye Majd al-Krum ambalo liliua wakazi wawili wa mji huo wa kaskazini mwa Israel. Hata hivyo, usiku kucha ndege za kivita za Israel zilishambulia maeneo ya Hezbollah mjini Beiruti. Kulingana na jeshi la IDF, malengo hayo yalijumuisha maeneo ya kutengeneza silaha, chumba cha amri cha kitengo cha kijasusi cha Hezbollah na vifaa vya uchunguzi. Baadhi ya silaha za Hezbollah zilikuwa katika majengo ya kiraia katika kitongoji cha kusini mwa Beirut, kulingana na jeshi la IDF la Israel. Kabla ya kombora hilo, jeshi lilitoa onyo la kuhama kwa raia, kwani kulikuwa na msako uliokuwa ukiendelea katika nyumba za raia ambazo zinadaiwa kwamba zinaficha wapiganaji wa Hezbollah katika maeneo hayo. Hezbollah ilianza kuishambulia Israel siku moja baada ya maelfu ya wapiganaji wa Hamas kuvamiwa katika eneo la kusini mwa Israel, na ni baada ya Oktoba 7 mwaka 2023 ambapo makombora ya Hamas yaliweza kuua zaidi ya watu 1200 na kuwachukua mateka 251 wa Israel, hivyo kusababisha vita huko katika ukanda wa Gaza. Muda mfupi baadaye, Israel ilihamisha jamii zilizo kando ya mpaka wa Lebanon, ikihofia Hezbollah ingefanya shambulizi kama hilo. Israel iliongeza mashambulizi ya anga dhidi ya makundi yanayoungwa mkono na Iran mnamo mwezi Septemba baada ya kuongezeka kwa vita vyake rasmi. Inalenga kurejesha nyumbani kwa wakazi 60,000 wa kaskazini mwa eneo hilo. Mashambulizi hayo ya anga yalipunguza uongozi wa Hezbollah na kufungua njia kwa operesheni ya ardhini iliyozinduliwa mnamo Septemba 23. Mashambulizi dhidi ya Israeli ya kaskazini tangu Oktoba mwaka jana yamesababisha vifo vya raia 31, kwa kuongezea wanajeshi 55 wa IDF na askari wa akiba wamekufa katika mapigano ya kuvuka mpaka na katika operesheni iliyofuata iliyoanzishwa kusini mwa Lebanon mwishoni mwa Septemba. Wanajeshi wawili wameuawa katika shambulio la ndege zisizokuwa na rubani kutoka Iraq, na pia kumekuwa na mashambulizi kadhaa kutoka Syria bila kujeruhiwa. IDF inakadiria kuwa zaidi ya askari wake 2000 wameuawa na ni kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na Hezbollah katika maeneo ya Lebanon katika mzozo huo, na takribani wanajeshi 100 wa makundi mengine ya kigaidi na wanajeshi 100 wa makundi mengine ya wapiganaji pamoja na mamia ya raia pia wameripotiwa kuuawa huko nchini Lebanon. Hata hivyo, taarifa bado hazijawekwa wazi zaidi juu ya vifo vilivyotokea kutokana na mapambano baina ya Israel pamoja na makundi haya ya wapiganaji likiwemo hili la Hezbollah. Mtazamaji, na unao nafasi ya kulike, kucomment Na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adamu Hussein.